Naam.
Nilikuwa naomba, nina ombi moja. Naomba wote wawili tutoe kama laki mbili mbili, laki mbili mbili.
Basi nipe dakika 10 tu nipigie.
Nikupe dakika 10. Haya, sawa sawa.
Lakini si wameandika kwenye vipimo vyote.
Mm?
Nasema kwenye vipimo vyote wameandika utaratibu wa
Ah, basi unajua kusoma sasa ndo sikujua mimi kama kuna mambo hayo.
Na hiyo sio wewe tu, Watanzania wengi hawana desturi ya kusoma vitu. Hiyo sio kosa lako peke yako, ni la kitaifa hilo. Kama leo nilikuwa naonyeshwa clip hapa, kanitumia mtu mmoja rafiki yangu, ananiambia yale unasemaga Msigwa ni kweli. Huyu mtu yuko Tanga. Huyu hapa. Naona hii clip.
Naitwa Dr. Hedwiga Swai, physician na pulmonologist.
Sasa huyu mtu
Leo tumepata mgonjwa mwenye umri wa miaka 53. Mgonjwa amekaa na hili karatasi kwenye njia yake ya hewa kwa muda wa miaka 11.
amepewa vidonge vya TB, katumia dawa za TB, kumbe hana TB, alimeza karatasi.
Amekuja akiwa na diagnosis ya pafu la kushoto limeharibika,
Sasa umempa dawa za TB muda chungu nzima.
Mm.
Leo na saini unasema hakuwa, alikuwa na karatasi, alikuwa na TB.
Mm.
Na ndio hospitali kubwa. Sasa jamaa bwana
Mm.
wana changamoto sana basi tu.
Mm.
Kwa hiyo ni mwezi wa 3, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa mwambie yule afunge sasa faili pale, sema huyu tena bibie kwa utampelekea kipimo faili lako atie tiki.
Mm.
Kwa maana hiyo tena sisi na wewe tena basi.
Mm.
Miezi mitatu kipimo kikiwa kina mstari mmoja basi hatuna haja ya kupima tena wala kuzungumza nawe kuhusu virusi. Kama utatutembelea tutembelee tu.
Mm. Ila
Naam. Nzuri hali yako.